Simoni mwana wa Yohana, unanipenda? Na Petro anasema, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Mara ya pili, unanipenda? Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Mara ya tatu, Bwana, unajua yote. Unajua kwamba usiku ule nilikata mtu panga, nilikukana, wakati unatuambia tukeshe tusali mimi nililala. Unayajua yote, lakini vile vile unajua kuwa mimi ninakupenda. Chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Hilo ni fundisho muhimu ambalo Kristo anatupatia katika maisha yetu. Wapendwa, kila mmoja wetu katika maisha yetu kama wafuasi wa Kristo, inawezekana kuna nyakati huko nyuma uliwahi kufanya vituko, uliwahi kufanya makosa, uliwahi kufanya mambo ya aibu yaliyokuliza kama Mtakatifu Petro alivyolia baada ya kumtakatifu. Na wengine mpaka leo bado yanaendelea kuwachoma moyoni huko, hamna hata amani rohoni mwenu. Mungu wetu mwe na uhakika ni Mungu anayetoa nafasi ya pili. Mungu wetu anasema ni Mungu wa second chance. Wewe ulishatenda madhambi yote ambayo unadhani hata kuweka uso wako mbele ya Kristo unatetemeka. Niwaambieni kwa hakika, Mungu fahari yake ipo katika kusamehe na kuhurumia. Ndio anajisikia fahari. Pengine si wengine fahari yetu ni katika kuumiza watu na kuwapiga. Mungu fahari yake iko katika kusamehe na kuhurumia. Kwa hiyo chunguza historia ya maisha yako. Kama uliwahi kufanya maovu ya kutisha huko nyuma na mpaka leo ukiyakumbuka unakosa na usingizi, naomba leo iwe mwisho wa usingizi kukosa. Mrudie Yesu, nenda kalie kwenye kiti cha kitubio, kajifunue vizuri kabisa, utakumbatiwa na huruma na upendo wa Mungu. Naye atakuuliza, unanipenda? Endelea kushika neno langu na amani itakurudia katika moyo wako. Kwa hiyo usikubali kuteswa na makosa yako ya zamani. Mungu wetu yuko tayari kukusamehe. Hilo ni fundisho kubwa ambalo tunalipata kwamba huyu ambaye katika vigezo vya kidunia ungesema huyu hafai kabisa kuwa kiongozi wa kanisa huyu, Yesu anamsamehe, anamtakasa na kumuinua, kwa sababu aliuona ule upendo kwamba wewe wakati wenzako wamekimbia ulibaki, nilipokuwa nakamata ukanipigania, nimeenda kule ukanifuata. Anauona huu ni upendo, unanifuata na udhaifu wako ndio, lakini unanifuata na unanipenda. Udhaifu atatuimarisha kwa neema yake. Na ndio maana Yesu aliwahi kumwambia Petro, Petro, nimekuombea ili imani yako isitetereke, nawe utakapoimarika uwaimarishe ndugu zako. Mungu yupo kutuimarisha, anataka sisi tuonyeshe tu upendo na utayari katika kumfuata na kumtumikia. Kwa hiyo wapendwa, hilo ni fundisho kubwa Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia siku hii ya leo. Na wanajubilei, nadhani mna ushahidi wa kutosha katika maisha yenu kwamba mmeuonja huo upendo na huruma ya Mungu katika maisha yenu, kwamba zipo nyakati mambo hayakuwa mazuri kama mlivyokuwa mnataka, lakini bado mliona kabisa Mungu amewashikilieni na mmepita salama. Na fundisho jingine ambalo Yesu anatupatia ni hilo la utayari wa kusamehe hata unapokosewa. Kuna ile ya kwanza, jisamehe mwenyewe. Ulikosea, jisamehe. Usikubali makosa yako ya zamani ya kukosesha usingizi mpaka leo. Jisamehe, jipeleke kwa Kristo, mlilie kama Petro alivyolia, atakwambia yamekwisha, tuanze kurasa mpya. Na hilo tendo la Yesu kusamehe anatufundisha na sisi hata tunapokosewa tusamehe. Kuna watu wengine ni wagumu hapa, yaani ukishakosewa tu hutaki kabisa kuongea na mtu. Nadhani tunapofanya jubilei, siku ya shukrani, siku ya furaha, tuseme na jubilei kwa kweli ni siku ya upatanisho na msamaha. Tusamehe yote, tuanze maisha mzuri mapya, tupatane na Mungu. Anasema kuna furaha kubwa mbinguni mdhambi